Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wallahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka upo salama mtazamaji, na wewe ambao unafuatilia kila siku darasa zetu mbalimbali ambazo zinaruka kupitia mitandao yetu ya kijamii, hususan mtandao wa YouTube. Umekuwa ukitufuatilia katika darasa mbalimbali, na sisi tunasema kwa kweli hakuna cha kukulipa isipokuwa aliyekuwa juu na asiyefilisika atakulipa kila lenye kheri na lenye kukuridhisha wewe, na wala saufa yutika rabbuka fatardha, atakupa kiasi kwamba utafurahia na kuona kwamba oho, Mola wangu ni mkarimu kiasi kama hiki. Karibu tena katika mwendelezo wa darasa zetu mbalimbali. Hii ni Tahfidh Online kutokea hapa nchini South Africa jijini Pretoria, na kimsingi Tahfidh Online Madrasa inajihusisha katika kutoa elimu ya dini tukufu ya Kiislamu kwa rika zote na jinsia zote kupitia njia ya mitandao ya kijamii. Wapo wengi kama wewe ambao wapo nasi katika safari ya kujipatia maarifa ya dini tukufu ya Kiislamu. Sasa naweza nikakuuliza swali tu, mpaka sasa pengine bado haujajua kusoma Qur'ani, ni kitu gani ambacho kinakufanya usiweze kuungana nasi katika kusoma na kupata elimu hizi mbalimbali? Inawezekana changamoto labda ni muda, lakini sisi tupo na flexible time ambayo kwako wewe itakuwa ni sawa kabisa katika kusoma. Inawezekana pia majukumu yamekuzidi, lakini pia kazi zimekuwa nyingi kwa kipindi hiki kiasi kwamba inakufanya usiweze kuhudhuria darasani na kuweza kuhudhuria katika qanaat ama taasisi mbalimbali ambazo zinafundisha Qur'an. Basi ungana nasi, tutakupa na kukushauri ni namna gani unaweza ukafanya ili kuweza kufikia hatua ambayo ni nzuri sana tena sana. Tafadhali chukua mawasiliano yetu ambayo kimsingi yanaonekana katika kioo chako hapo, ili uweze kututafuta na kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanakwenda kujianzisha safari njema ya kujiendeleza ama kuanza safari ya kusoma dini tukufu ya Kiislamu. Leo ni tarehe 15 mwezi Rabiul Awwal mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025 Miladia. Ninayekukaribisha katika darasa letu siku hii leo, jina langu naitwa Abu Mahir Mmelekwa, na leo tutakwenda kukisoma kitabu kimoja kizuri sana, Masha Allah, tabarakallah. Vitabu vyote kimsingi ni vizuri, lakini leo tunakwenda kusoma topic moja muhimu, rahisi lakini muhimu. Kitabu chetu hiki hapa kinaitwa Akhlaqul Muslim. Leo kidogo hatutokwenda kusoma masala ya dua na kadhalika, tuta take a pause a little bit. Tutakwenda kusoma Akhlaqul Muslim, tabia za Muislamu ni zipi, tutakwenda kujifunza. Inawezekana hii kikawa ni kitu ambacho unakijua tabia nzima za Muislamu ni zipi, lakini tutakwenda kudadavua japo tuweze kujua kiundani kwa masala haya. Wanafunzi wangu mnaotufuatilia kupitia WhatsApp, bila shaka mpo salama na mnaendelea vizuri. Mara ya mwisho tulijifunza somo la dua na tukajifunza mambo mengi kimsingi, lakini jana pia ilikuwa ni siku adhim, siku ya kipekee kuweza kujifunza kwa kusoma kile ambacho tumeweza kuwafundisha huko katika darasa mbalimbali za nyuma. Kwa hiyo kwetu kwa kweli kimsingi imekuwa ni furaha sana kuona kwamba jitihada mnazionyesha na inatupa furaha sana, saada katika mioyo yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala awajalie kheri nyinyi na vizazi vyenu, lakini pia waongezee ufahamu na mapenzi ya kuipenda dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo tufungue ukurasa wa 41. Naomba mmoja wenu aweze kuforward kitabu kile cha ambacho kimekwenda kwa jina la All Books in One, I think so. Kwa hiyo naomba tuweze kukiforward ili kwa wale ambao hawana kitabu hiki mkononi mwao, basi waweze kukifungua hapa.
Thani. Group lenu inaitwa Thani. Okay. Group hili linaitwa Thani Ibtidaia. Nimetuma tena kitabu hapo eh? Kwa hiyo naomba kila mmoja aweze kukifungua kama huna hichi kitabu. Lakini vyema vitabu hivi kuvisevu katika gallery zenu, kwa maana katika simu zenu. Ili ipunguze ile hali ya kuuliza kitabu gani. Kitabu siku zote ninachotumia ndio hiki hiki. Tayib. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nitakuwa ninasoma, halafu nanyi mtakuwa mnafuatiliza insha Allah. Haya, naomba tuanze kuwasha maiki zetu ili tuweze kufuatiliza kile ambacho ninachokwenda kukifundisha. Kwa hiyo anasema udhkur ba'dhan min akhlaqil muslimi. Naomba tuwashe mic please. Naomba tuwashe mic please. Naomba tuwashe mic please. Naomba tuwashe mic tafadhali kama mnanisikia. Udhkuru ba'dhan min akhlaqil muslimi. Naomba tuwashe mic. Naona mic amewasha mmoja hapo. Please naomba tuwashe mic. Naomba tuwashe mic. Tuokoe muda please. Anti Mwanajuma umetafuta headphone?
Naam.
Umetafuta headphone, umetafuta headphone. Last time nilikwambia simu yako inapiga kelele. Kwa hiyo unatakiwa uweze kuwa na headphone kwa ajili ya kuzuia hizo kelele. Anti Sauda, upo free, washe mic yako tusome. Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo someni baada yangu mimi. Udhkuru
Udhkuru
ba'dhan min akhlaqil muslimi.
Nyingine hiyo.
Udhkuru, someni udhkur
Udhkur
ba'dhan min akhlaqi
ba'dha akhlaqi
almuslimi.
muslimin.
Someni jamani, au hatujala tuweze chakula tule kwanza. Someni kwa sauti jamani, jitahidini.
Mwalimu, kitabu hakijafunguka kidogo.
Eh?
Hivi ni kitabu hakijafunguka. Ni peji ngapi mwalimu?
Udhkur mi 42. 41 kwa 42. Udhkur ba'dhan min akhlaqi, soma udhkur ba'dhan min akhlaqil muslimi.
Udhkur ba'da
Min akhlaqil muslimi.
min akhlaqi
Muslimi. Tayib. Sasa naona sijui ndo bado mnatafuta kitabu. Anyway, wacha mimi nisome alafu mtakuwa mnafuatilia mkiwa mnatazama huko ama kusikiliza kwenye YouTube. Anasema udhkur ba'dhan min akhlaqil muslimi. Soma, I mean sema ama taja, taja baadhi ya tabia za Muislamu. Tabia za Muislamu ni zipi? Asema jim jawabun, kwa maana jibu lake, min akhlaqil muslimi, miongoni mwa tabia za Muislamu, arrahma. Kwanza Muislamu awe na huruma. Arrahma, awe na huruma. Sawa, eh? Merciful. Should have a mace. Awe na huruma. Tabia ya pili, As-sadiqu, sawa eh? As-sidqu wa adamul kadhibi, as-sidqu wa adamul kadhibi. Sifa nyingine ya Muislamu, sifa nyingine ya Muislamu anasema ukweli na kuacha kuongopa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi amin ya ayuhan nasu taqu rabb ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Enyi mlioamini, mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mwaminini Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo jema, lakini msiishie hapo tu, semeni kauli za ukweli za sawasawa, kuweni wa kweli. Kwa hiyo ni as-sadiqu, as-sidqu wa adamul kadhibi, kuwa mkweli na kuacha kuongopa. Kwa hiyo kama Muislamu anaongopa ongopa, anadanganya danganya, kwa kweli anakuwa ametoka katika sifa ya wenye tabia njema, anakuwa ametoka katika listi ya watu wenye tabia njema za Kiislamu. Kwa hiyo hii sio kwa watoto tu, hata wakubwa. Watoto wetu tukiwa tunawafundisha kwamba kuweni wa kweli, kuweni hivi, fanyeni hivi na vile, tukiwa tunawafundisha watoto wetu, basi tujitahidi na sisi hayo hayo ambayo tunawafundisha sana watoto wetu, basi tujitahidi tuweze kuyaishi, tujitahidi tuweze kuyaishi hayo ambayo tunawafundisha watoto wetu. Kwa hiyo tuwe wa kweli. Unajua hapa katika ukweli, ndugu zangu katika imani, hata katika malezi tunatakiwa tuwe wa kweli. Mfano wewe umemwahidi mtoto wako utamletea pipi jioni, na hii tunapenda sana wazazi kuitumia. Usilie, nitakuletea pipi. Usilie, nitakuletea pipi, usijali, jioni nikirudi nakuletea pipi mwanangu mzuri. Mtoto anatulia akiwa ana imani ya kwamba jioni anafanya nini? Analetewa pipi. Halafu ile pipi hujamletea, unaanza kumpiga piga fiksi, umemzungusha huku, anaona aha, kumbe jambo la kuongopa ni jambo la kawaida. Si inaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo hata katika watoto pia tujitahidi sana tena sana, tukiwaahidi kitu tutekeleze, ili wao wajifunze kitu kwamba mama yangu mimi hajawahi kunidanganya kitu. Ila wewe kama unakuwa mdanganyifu, unakuwa muongo, unamwahidi mwanao utamnunulia gari na unatakiwa utekeleze. Unajua kuna ahadi zingine sisi tunawaahidi watoto wetu, nitakununulia ndege mwanangu. Hayo ndege iko wapi? Nitakununulia gari, gari yenyewe iko wapi? Kwa hiyo as-sidqu wa adamul kadhibi, mtu awe mkweli na aache kufanya nini? Kudanganya, kuongopa, kuzungumza uongo. Ehe. Na hapa katika ukweli hapa, ndugu zangu katika imani, hata katika mahusiano ya mume na mke, mke na mume, mahusiano ya watu wanataka kuoana, mwanaume anampromise mwanamke vitu vingi na mwanamke anampromise mwanaume vitu vingi, lakini vile vitu utekelezaji wake ni sifuri. Kwa hiyo sifa ya Muislamu awe mkweli, sifa ya muumini awe mkweli, asiwe muongo. Unamdanganya mwenzako, utafanya nini? Mwisho wa siku unakwenda kinyume na ahadi yako. Kwa hiyo lazima watu wawe wa kweli, alafu wasiwe waongo. Jambo la tatu anasema hubbul ilmi, Muislamu ama muumini, Muislamu anatakiwa apende elimu, apende kuitafuta elimu, apende kuitafuta elimu, aipende elimu. Huu ujumbe ndugu zangu katika imani ni mkubwa sana, hususani kwa kaka zetu hawa wa Kiislamu, baba zetu wa Kiislamu. Unajua sasa hivi wanaume wengi wapo nyuma sana na tayari wameshajiamini kutokana na kile ambacho anachokijua. Yaani Muislamu anaswali na ana miaka karibu 20 ndani ya swala anaswali, lakini kuisoma vizuri Suratul Fatiha hawezi, maal asaf. Muislamu anaswali mwaka huu wa 15, lakini ukimuuliza katika tashahudi, hebu nisomee tashahudi ile mpaka mwisho, utasikia tu anaishia Allahumma salli ala Muhammad. Tena hata hiyo Allahumma salli yenyewe haiwezi kuisoma, alishasomeshwaga kipindiko cha nyuma, miaka ya nyuma sana. Mtu amezaliwa labda mwaka 70 huko, mwaka 80. Kwa hiyo alishafundishwa huko mwaka 85, 87 dua ya kuswali na babu yake, babu yake mzaa babu. Kwa hiyo hiyo dua toka afundishwe hapo hajataka tena kujiendeleza. Aya, dada wa Kiislamu kipindi hicho akiwa mdogo mdogo, babake anamshikia fimbo aende madrasa. Madrasa yenyewe ndio hivyo, mpaka kufukuzana kwa fimbo. Alisoma akaishia tabatiada au akaishia kul a'udhu birabbin nas. Hata kusoma Qur'ani yenyewe hawezi. Swala anaiswali anabahatisha, ni subhana rabbiyal ala. Ya unaweza kumsikia mtu anaswali badala ya kusema kuitamka vizuri zile herufi subhana rabbiyal azim au subhana rabbiyal a'la, mtu hata kuzitamka vizuri hawezi na hashtuki, yupo baridi. Subhana rabbiyal azim, subhana, mtu anasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Au kuna mtu, kuna siku nilikuwa namsikia asema subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala. Sikia hiyo eh? Waweza ukaona kama utani na tania, lakini ndo reality hiyo. Subhana rabbiyal ala, lala. Sikia? Come on. Subhana rabbiyal ala. Subhana rabbiyal ala. What is this? Come on man. What is subhana rabbiyal ala? Na wewe una miaka 10 unaswali, 15 unaswali. Ulishahifadhiki sura zako kipindi hicho umefundishwa na wazee huko. Umesoma mwisho kula a'udhu birabbin nasi. Basi hiyo miaka yote hiyo umesoma kula a'udhu birabbin nas, kula a'udhu birabbil falaq, kula a'udhu birabbin nas. Alhamdulillah. Swala ina rakaa 4. Mtu swala ya kwanza atasoma kula a'udhu birabbin nas, ya pili falaq, ya tatu kula a'udhu birabbin nas, ya nne falaq, kula a'udhu birabbin nas, falaq. Hajui. Na si hivyo tu, mtu hajui hata mpangilio wa swala akishakosa rakaa fulani, mfano anasali nyuma ya imam. Mtu hajui jinsi ya kulipia rakaa. Mtu hajui mpaka sasa mkono wake ama mikono yake anatakiwa aiweke sehemu gani, chini ya kitovu, juu ya tumbo, juu ya kifua. Hana na hashtuki na hawazi, yani baridi, wenyewe anasema baridi bin baraf. Haona bwana, yani hawazi, hashtuki, yupo baridi kabisa, karidhika. Kwa hiyo sifa ya Muislamu ni kupenda elimu. Mtu hata kutia udhu hajui, na huyu pia anajiita Muislamu na matarajio yake aingie peponi akakutane na Mtume. Awe haya, lakini Mungu kweli ndo anatoa pepo, lakini da, kuna vitu vingine kwa kweli mtihani sana. Yaani mtu hata kusoma ile, I mean hata kutia udhu hajui. Ukimuuliza bwana frequently ama fluency ya utiaji wa udhu, process ya utiaji wa udhu ni vipi? Hebu nielezee jinsi mtu Muislamu anatakiwa atawadhe. Mtu hajui kujiogesha hata janaba, hajui. Na huyu mtu hashtuki, yupo tu bize na mitandao, bize kujua kuvaa mahijabu. Unajua mtu anaweza akavaa vihijabu, lakini sifa ya Muislamu mojawapo, sawa eh? Sifa ya Muislamu mojawapo ni kupenda elimu. Sasa hivi jamani, tuna smartphone zetu, tuna simu ambazo kimsingi zinatuwezesha kuweza kui-access mitandao ya kijamii, wewe haujui jinsi ya kuswali, basi chukua simu yako, tazama jinsi ya kuswali swala ya mayiti, jinsi ya kuswali swala ya kupata na mwezi, jinsi ya kuswali swala sijui ya istikhara. Mtu hajui hivi vitu lakini ashtuki, jinsi ya kutia udhu, jinsi ya kuoga janaba, hedhi, nifasi, jinsi ya kujisomea ukiwa unajisikia vibaya, hajui hivi vitu. Na mimi ndugu zangu niwaambie, mtu ambaye hana elimu, mtu ambaye hana elimu, basi ujue kwamba huyu mtu hatakuwa na uwezo wa kupambanua hili ni zuri na hili ni baya. Yaani mtu ambaye hana elimu hawezi kupambanua. Samahanini kidogo, natumia muda wenu hapa kuelezea pointi moja, ni muhimu sana hii. Mtu ambaye hana elimu hawezi kupambanua hili jambo ni zuri ama ni baya. Sawa sawa, eh? Hatokuwa na uwezo wa kupambanua. Juzi kati hapa nilikuwa namwambia mtu fulani, bwana wewe ukhti, mbona unaposti mwanamke amevaa suruali? Ndiyo kweli amevaa mtandio na nini, lakini hii nguo amejibana, uso wake amejipodoa na nini, amevaa suruali ingawa kweli suruali haijambana na nini, na hii shati alovaa inaonekana viungo vyake. Sasa kwa nini? Unajua swali gani akaniuliza? Akaniambia, kwani ustadhi hapo ana shida gani? Huyo mtu ana shida gani? Mbona kajistiri vizuri tu? Kujistiri huko manake shingo yaonekana ipo wazi, kujistiri huko amejipodoa, mtandio ule kapiga ule toa lawama. Unajua kuna mitandio fulani toa lawama, mtu anaoviriga tu anafunika sehemu ya kichwa, alafu hapa kuanzia kwenye paji la uso mpaka unakuja kama kukuta komwe hapo. Kuanzia mwanzo wa kichwa hapa kuna kuwa wazi, nywele zinaonekana, nguo yenyewe aliovaa ni suruali, sometimes inambana, kajiachia kwenye mitandao ya kijamii eti happy birthday. Nikamwambia ndiyo, lakini hili jambo ni haramu, usijiposti, usitume mapicha yako wala usitume picha ya mwanamke katika mitandao, si vizuri. Kwa hiyo tulibishana sana. Kuna mwingine unajua kwenye status huko tunapambana na vitu vingi sana na sisi hatutoweza kuacha kulingania watu. Kuna mwingine alikuwa amepost, unajua kuna video fulani zina background. Yaani mtu anaweza akawa anazungumza maneno mazuri ya busara, lakini na background din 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 din. Ona hizi background eh? Yaani usicheke hizi background. Mimi nikamuuliza shekhe, yaani umetupatia ujumbe mzuri sana, lakini mbona video yako hii ina background ya music? Unajua akaniambiaje? Akaniambia sasa shehe, kwani hapo wewe unasikiliza mziki au unasikiliza maneno hayo ambayo yanayazungumza? Yule mtu alikuwa anazungumzia, nafikiri kitu anafanya motivation, kitu kama kuhusu umuhimu wa subra ama yani kufanya kazi kwa juhudi, something like this. Sasa akawa kila nikijaribu kumfikishia mauidha analeta story hizi, wewe unasikiliza mziki? Ah, okay. Sasa mbona madufu watu wanilii wanapiga mangoma na nini kama hivyo, basi hata kaswida ni haramu. Ushaona nukta zake alizozileta. Kwa hiyo nikaona hii ni nukta ambayo kidogo ndefu, na sababu kubwa iliyomfanya mpaka aingie huku ni kwa sababu hana elimu ya kuweza kupambanua hili ni zuri na hili ni baya. Kwa hiyo kisha kuwa na elimu, ndugu yangu katika imani, kwanza ile hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuruka kabla hujataka kuposti kitu, na kitazama mara mbili, hiki kitu hakina background ya music. Hata nyinyi pia ukute zangu naona pia baadhi yenu mnaposti sana hii. Mnaposti sana hizi status zenye background za music. Yaani music utabaki kuwa ni haramu tu. Yaani leo let's say unasoma Qur'ani. Sawa sawa eh? Au tuseme tufanye unakula chakula cha halali. Unakula chakula cha halali, lakini katika ile juisi yako unayokunywa ama chakula chako unachokunywa, unachokula, ukaja ukatia pombe, ukachanganya pamoja, haitokuwa halali, itakuwa haramu, itakuwa halali, itakuwa haramu. Kwa nini? Kwa sababu kuna haramu imeingia mule. Sijui naeleweka vizuri. Kwa hiyo pia hata katika masaila haya ya kuposti na kuchanganua hiki kitu ni kizuri au kibaya, wewe tazama tu kwamba Hiki kitu kina halali au haramu? Kwa nini haramu? Hii toni ya chini ya music ambayo inayopiga hapa, je, kwa Muislamu hii ni sawa kusikiliza music? Si sawa. Kwa hiyo maana kama background ama video ama status yenye background kama hiyo, maana yake kwamba haifai. Si inaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo kimsingi ukisha kuwa na elimu utakuwa unajua kupambanua hili ni zuri na hili ni baya. Huwezi ukaposti picha ya mwanamke hajajistiri katika mitandao ya kijamii, huwezi. Nini kinachokuzuia? Kwa sababu elimu unayo. Umebadilika wewe. Kama wewe una elimu utaweza kuitumia mitandao ya kijamii katika kusambaza kheri peke yake na kuviepuka vitu vya shubha. Unajua shubha ni kitu ambacho chenye utata sana. Wa bainahuma umuru mushtabihat faman waqa fi shubhati waqa fil haram, atakayeingia katika shubha basi huyu ameingia katika haram. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hebu jitahidini sana kujikita katika kutafuta elimu, na hii elimu ni wape faida moja. Inna hadha alilm dinun, hakika ya hii elimu hii tunayoisoma ni dini hii. Fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, tazameni kwa kina nani mnachukua hiyo elimu yenu. Yaani leo usichukue tu elimu kwa kila mtu. Si kila mtu ni mwalimu sahihi wa wewe kukupatia afya ya ubongo wako, kwa sababu elimu ni afya ya ubongo wako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwanza tupende elimu. Ukipenda elimu utakuwa na uwezo wa kupambanua hili baya na hili zuri. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Yani wanaomcha Allah, wenye kumhofu Allah kisawasawa ni wenye elimu. Sasa wewe huna elimu, utaweza kupambanua ile halali na ile haramu? Leo wewe huna elimu, utasema kwamba mwanamke anatakiwa kujistiri uso wake na mikono yake tu. Kwa sababu huna elimu, huwezi kujua kwamba hata uso wako kwamba kama huna leo elimu, mwanamke atasema kwamba anaweza akajistiri isipokuwa uso wake na viganja vyake vikaonekana. Ila kama una elimu na umeipambanua kiundani, utakuja kugundua kumbe hata huu uso ambao unaopigia kelele pia haipaswi kuonekana, kwa sababu ni sehemu ya shubha. Mwanaume leo akitaka kuchumbia ataonyeshwa miguu ya mwanamke, ataonyeshwa vidole? Hapana, ataonyeshwa uso ambao ndio kivutio kikubwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidini kupenda elimu. Ukipenda elimu, hata mume wako hutoona anakutuma, utaona kwamba anakufanyisha kitu ambacho ni ibada. Yaani mume wako leo akarudi akakwambia nipikie chai saa 5 usiku hiyo, wewe kama huna elimu ya kujua kwamba hili jambo alilonituma ni nani, huyu ni mume wangu, natakiwa nikafanye hili jambo ninalolifanya, si kwamba amri yake tu, bali ninakwenda kufanya ibada. Kama huna elimu utaona anakusumbua na utadai haki sawa, kwamba mimi nimefanya kazi za kutwa nzima, we kuchemsha chai tu unaona shida. Kama huna elimu utakosa kumtii mume wako. Kwa hiyo hubbul ilmi, Muislamu pia sifa yake nyingine anatakiwa awe na elimu. Muislamu pia sifa yake awe na elimu, sawa sawa, eh? Kwa hiyo jamani, wanawake msikae tu wewe unajiita Mwajuma, Aisha, Fatma, sawa sawa, Khadija na wengineo. Una majina kabisa ya wake wa Mtume na majina ya wake wa masahaba, lakini wewe sasa tabia zako si za wake wa Mtume wala wake wa masahaba, sawa sawa, eh? Kwa hiyo jitahidini sana kuweza kupenda elimu. Pambana uijue Qur'ani, sawa sawa, eh? Pambana uijue dini yako, pambana uweze kumtambua Mola wako, sawa, eh? Kwa hiyo kisha jua hayo yote itakurahisishia wewe hata safari ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa rahisi. Ukiwa na elimu, maswali mengi kuhusu kiyama hutouliza. Maana kuna maswali mengi sana watu wanauliza ambayo kimsingi ukitazama ni ukosefu tu wa elimu. Ukiwa na elimu utaepuka aliyokuwa mabaya na kuyafanya aliyokuwa mazuri. Pointi nyingine anasema al-afu wasafhu, sawa sawa, eh? Al-afu wasafhu, Sawa eh? Maana yake kwamba Muislamu anatakiwa aweze kuwa ni mwenye kusamehe. Sawa eh? Alafu wasafhu, awe anasamehe na kuacha kulipiza visasi, tunaweza tukasema sawa sawa eh? Yani kusamehe, mwanadamu anatakiwa awe mwenye kusamehe. Sasa we ndugu yangu katika imani, mtu amekukosea, jirani yako amekukosea, basi hilo jambo wewe unaliweka moyoni, jitahidi uwe mwenye kusamehe. Mume wako amekukosea, mke wako amekukosea, basi wewe anakutoka maneno, nigee talaka yangu hapa kwangu, ondoka. Jamani, kila mwanadamu ni mwenye kufanya makosa. Kwa hiyo khudhil af, samehe. Ukisamehe na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe makosa yako. Kwa hiyo tujitahidi na tujifunze tuwe ni wenye kusamehe wengine wanapotukosea. Mkunjulie moyo rafiki yako, mkunjulie moyo baba yako, mkunjulie moyo mjomba wako, mkunjulie moyo mtoto wako, mume wako na watu wengine wanaokuzunguka ambao kimsingi wamekukosea, na makosa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, kwa maana ni sehemu ya udhaifu wa mwanadamu. Mwanadamu hawezi kuishi isipokuwa atakuwa tu mwenye kukosea, na ndiyo maana msamaha umewekwa. Namba 5 anasema ikramu dhaifi, unatakiwa uweze kumkirimu mgeni. Umkirimu mgeni, sawa eh? Unatakiwa umkirimu mgeni. Jamani, tujifunze sana tabia ya Uislamu, tujifunze tabia ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, mgeni amekuja according to Islam, kutokana na Uislamu. Fihi baadhi al-ahadith, kutokana na Uislamu, yani kuna baadhi ya hadith. Tayib, fihi baadhi al-ahadith an ikramu dhaifi, fihi baadhi al-ahadith an ikramu dhaifi, kuna baadhi ya hadithi ambazo zinazungumzia kumkirimu mgeni. Sawa sawa eh? Al-ahadith an ikrami dhaifi, hadithi ambazo zinazungumzia kuhusu kumkirimu mgeni. Wallahi ndugu zangu katika imani, anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Mgeni anapokuja anakuwa ni mtu ambaye mwenye aibu sana. Kuna nyumba zingine unakwenda unakuta mgeni anaulizwa, tukupikie chakula. Jamani, hii ni swali gani? Mimi kwa kawaida kama mwanadamu na mwenye aibu nitasema kwamba hapana, nipatie maji tu inatosha. Mtu pengine ametoka mbali alipotoka, amefika kwako na wewe unamuuliza tukuletee chakula. Ah, ile swali hapana. Uislamu unatuambia mgeni anapofika kwako muandalie vyakula ambavyo inawezekana kama vinapendwa katika huo mji, ama pia wewe ambavyo unavyovipenda ambavyo vya halali, kama kuku mchinjie. Yaani wewe usimuulize mgeni kwamba utakula, tupike chakula utakula. Sasa mimi nisemeje kwamba asili wakati na mimi nitasema sili kwa sababu naibu, kwa sababu naibu. Siwezi nikasema kwamba nitakula ndio, hapana. Nitakwambia kwamba sili, isipokuwa nigee tu maji. Vipi, unatumia kinywaji gani? Hapana. We mchagulie kinywaji. Mfano kama labda katika upande wa soda, labda unasema kwamba hapa tuna Coca-Cola, tuna Mirinda, tuna Fanta, tuna Passion, tuna Pineapple, tuna hii na hii na hii, tuna Energy, tuna hii. Wewe kati ya hizi una kipi nikuletee hapa? Yaani tayari umeshampa option, hujamuuliza kwamba unahitaji kinywaji.
Tuna Fanta, tuna Coca-Cola, tuna Pepsi, tuna hii na hii na hii na hii na hii. Kati ya hivi vinywaji kipi ambacho unapenda? Yeye mwenyewe niletee Mirinda nyeusi, niletee Mirinda orange, kitu kama hicho. Manake tayari umeshamrahisishia katika chakula hapa. Sasa sisi hapa tuna wali kuku, tuna wali nyama, tuna samaki na tuna supu. Wewe unapendelea ipi? Jisikie huru. Yaani jitahidi kutumia maneno ya kumshawishi ajisikie pale yupo nyumbani. Usije ukamuuliza kwamba vipi tukuandalie chakula? Hapana, usiulize hivyo. Kwa hiyo kumkirimu mgeni, amekuja mpokee, mkaribishe kwa bashasha, mwambie jisikie nyumbani, karibu hapa. Unampelekea maji kama sio muda wa kufunga, maji ya kunywa haya na nini, unamuuliza habari za safari. Unajua kile kitendo cha kumpigisha story yule mgeni kinamrahisishia kwamba yeye ahisi kwamba hayupo mpweke pale. Sijui naeleweka vizuri eh? Kile kitendo cha kumpigisha story yule mgeni kinamrahisishia yeye ajihisi kwamba hapa ni nyumbani na sipo tena ugenini. Sawa sawa eh? Kwa hiyo tujitahidi tujue mbinu za kuzungumza na wageni wetu, lakini pia wageni wasinuniwe jamani. Amekuja mgeni ambaye ni ndugu wa mume wako, unaanza kununa. Wewe kupika unanyong'onyea. Kupika unanyong'onyea. Sasa inakuwaje? Mbona wakija wageni wa ndugu wa kwako wewe upande wako, mbona unapika haraka haraka? Tena kila muda unampigia simu mgeni amefika wapi? Lakini kama wakija wageni upande wa mama yako, upande wa mume wako, unakunja mdomo, hauna furaha, tumbo la uzazi hapo litaanza kuuma, hedhi itakuanza hapo, tumbo litauma, kichwa kitauma, utafura, hauna furaha. Sasa wewe ndugu yangu katika imani unakuwa umekosa moja katika sifa ama tabia za Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Sawa sawa eh? Amkirimu mgeni wake. Mgeni akishakuja mkirimu, furahi, usinune, kunjua moyo wako, hata kama ni mgeni wa mume wako. Na we mwanaume kama ni mgeni wa mke wako, furahini. Sio amekuja mama yako unapika chakula kizuri, amekuja mama wa mume wako unaanza kukunja sura. Wewe unapika maandazi, mara maandazi umetia sukari nyingi. Mama yako akija unamtandikia kitanda vizuri, unamlaza kwenye godoro kubwa la 6 kwa 6. Akija mama wa mume wako ama wa mke wako, wewe unaanza kukunja sura, haujui cha kupika, ilhali wakija ndugu zako unajua cha kupika. Kwa hiyo hii, ndugu zangu katika imani, tuweze kujibadilisha. Kama yule ambaye anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi amkirimu mgeni wake. Lakini pia mgeni pale ambapo anapoondoka, kama Allah subhanahu wa ta'ala, hii sasa ni katika hikma tu za Uislamu. Kama Allah tabaraka wa ta'ala amekujalia wewe una mali, una pesa kidogo, una mali, una pesa kidogo, jitahidi mpe japo kidogo cha safari, cha kumuongezea safari. Yani mfano mimi ustadhi wenu Abu Mahiri, nimetoka zangu South Africa, nimekuja labda nchini Kenya, ama nimekuja Burundi, ama nimekuja Rwanda, ama nimeenda Tanzania. Unajua kabisa huyu mtu ametake flight, ni mbali, basi mpe hata pesa ya maji njiani. Mpe basi hata 500, mpe 100, 200, hii bwana utaongezea kunywa maji njiani. Na kama Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia kumpa mpaka pesa ya nauli, muongezee. Yani hii ni miongoni katika takrima, yani katika kumkirimu mgeni, si kuongea naye tu vizuri. Amekuja pale ndugu yako katika imani, mmezungumza na nimefika muda wa kuondoka, msindikize, chukua begi lake mbebee. Kama we ni mwanaume, amekuja mwanaume mwenzako, chukua begi lake libebe, weka mgongoni, msindikize mpaka stendi. Ukifika pale kidogo, kama kuna zawadi, zawadi, kama amekuja kijijini, mpe asali, mpe mafuta, mpe kuku kidogo, mpe. Hii ndo takrima. Usingojee tu kwamba wewe mgeni atoke kwao alipotoka akuletee wewe. Hapana.
Ni wewe mwenyeji host umkaribishe guest, umkaribishe mgeni wako. Kwa hiyo mimi ndo nawafunda hapa na kuwafundisha ndugu zangu katika iman, mjitahidi kuweza kuwakirimu wageni wajisikie kwamba Yesu amekuja. Mgeni mtoe wasiwasi kwamba wewe si mtu mbaya, muweke katika mazingira ya Uislamu, mpatie chochote kitu, mwambie hii bwana ya wajomba zangu huko nyumbani, anko zangu na anti zangu na nini, wape hela ya shule hii. Allah subhanahu wa ta'ala amekubariki wewe na mali kidogo, mpe mwenzako. Lakini pia jambo lingine nasisitiza, tusinune wageni wanapokuja kututembelea. Wageni wanakuja na baraka, wageni wanakuja na baraka. Na mimi ngoja niwaeleze, kuna hadithi ambayo imepokelewa na bila shaka ni Imam Bukhari, sema adh-dhaifu yanzilu birizqihi wa yarhal wa qad ghafara Allahu li ahli almanzili. Yani mgeni anapokuja katika nyumba yako, amekuja yanzil birizqihi, yani anashuka anakuja na riziki zake, wa yarhal, na akiondoka, wa qad ghafara Allahu li ahli almanzil, Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe watu wa pale nyumbani kwenye ile nyumba. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, ukiambiwa shemeji yako unajua atakuja kukutembelea wiki ijayo, wewe unaanza kukunja mdomo, haya tutaona. Lakini wewe kila siku wageni tu wageni, inakuwaje? Wallahi, katika vitu ambavyo tuvipende sana ni wageni. Ndio hapa nawaambia adhaif, mgeni, yanzil birizqihi, anakuja na riziki zake, wayarhal waqad ghafara Allahu li ahli almanzil. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine anasema adhaif yanzil birizqihi wa yartahil bidhunubi ahli albait, yani kwamba mgeni anakuja na riziki zake na akiondoka anaondoka na madhambi ya wale, si kwamba anayabeba, isipokuwa wale watu wanakuwa wamesamehewa madhambi yao. Sasa dhambi zako wewe zitasamehewa vipi kama wewe umekunja sura, unaona kwamba anakumalizieni chakula chenu, anakula sana, na wengine wanaweza wakaenda hata kukutangaza, yule shemeji yangu yule akija, muandae kama kilo 80 vya chakula, anakula vibaya mno. Sasa hii sio sawa, hii sio sawa na Uislamu hautufundishi hivi. Kila baitin, kila nyumba, la yadkhulu fihi dhaif la tadkhuluhu almalaika, yani nyumba ambayo hawaingii wageni si nyumba ambayo malaika wanaingia. Sasa wewe jitafakari, je, nyumba yako unahitaji malaika waingie ama wasiingie? Kama unapenda waingie, basi waalike watu. Alika watu na wageni, si lazima mtu wewe unaweza tuka, mfano siku ya Ijumaa. Wewe niwape utaratibu mmoja rahisi sana. Siku ya Ijumaa ni siku ambayo mara nyingi tunajua watu wengi baada ya Ijumaa hawaendi kazini. Tunaamini hivyo. Hata kama mnaenda wachache, sawa eh? Mara nyingi siku ya Ijumaa watu wapo free. Waalike marafiki zako, pikeni biriani hata kwa mwezi mara moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekubariki kipato cha mwezi, umepokea mshahara wako, basi hata Ijumaa moja ya kwanza ile ya mwezi waite marafiki zako wawili watatu, pikeni pale chakula, andaeni biriani na nini, in intention that you expecting to get thawab and rewards from Allah tabaraka wa taala, mkiwa na matarajio ya kupata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi na mujitahidi sana kuweza kupenda wageni. Nyumba ambayo yapendwa na inaingiliwa na wageni ni nyumba ambayo malaika, lakini sio peke yake, mgeni anaingia na riziki, baraka, analeta riziki, mambo yako unakuta anafunguka, ni kwa sababu ya kupenda wageni tu. Usione kwamba mgeni akija kwako anakuja kumalizia chakula, hapana. Jambo la sita anasema ihtiramul jari, kuweza pia kumheshimu mgeni, I mean jirani, afwan. Ihtiramul jari, kuweza kumheshimu jirani. Sawa sawa jamani, ihtiramul jari, sawa sawa eh? Aljari, kumheshimu mgeni. I mean, sorry, kumheshimu jirani yako, ihtiramu aljari, kuweza kumheshimu mgeni.
Ndugu yangu katika imani, katika kumheshimu jirani yako hapa, katika kumheshimu jirani yako, wallahi hapa kuna nukta moja ya msingi sana. Jirani usije ukamuudhi kabisa, sawa sawa, eh? Yaani katika watu ambao hutakiwi na upaswi kuwaudhi, katika watu ambao hupaswi kuwaudhi ni jirani yako. Katika watu ambao hupaswi kuwaudhi hata mara moja ni jirani yako. Ndugu yangu katika imani, jirani aidha anaweza akakuingiza motoni ama akakuingiza peponi. Kuna hadithi kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amesema, mazala Jibrilu yusini, sawa eh? Yusini mazala Jibril yusini biljar, yani hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuacha mimi Jibrili kunihusia kuhusu kumfanyia wema jirani yangu, hata dhanantu, mpaka nikadhania ya kwamba sayuwarithuhu, yani kwamba huyu mgeni atakuja kunirithi mimi. Sawa sawa, eh? Yani kutazama kwamba fadhila ambazo mtu kimsingi anazipata anapomheshimu na kumfanyia wema jirani yake, ni kwamba anapata fadhila moja kubwa sana. Angalia hii hadithi ya Ibn Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihusiwa sana na Jibril kwamba mfanyie wema jirani yako, mpaka akawa nadhani kwamba kana kwamba atakuja kunirithi au vipi. Na kuna siku moja mtu mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna fulana yadhkuru min kathrat salatiha yudhkaru min kathrat salatiha wa sadaqatiha wa siyamiha. Sawa sawa, eh? Yani kwamba kuna mtu anatajwa sana, huyu ni mtu mzuri sana, yupo vizuri sana katika swala, katika kutoa sadaka, katika kufunga na mambo mengine. Ghaira annaha tu'dhi jiranaha bilisaniha, lakini changamoto yake ni kwamba anamuudhi jirani yake sana kupitia ulimi wake. Qala, Mtume swalla sallam akasema kumwambia yule mtu, hiya finnar, huyo mtu moja kwa moja, pamoja na kufunga kwake, kulazimiana kwake na swala, kutoa zake sadaka na kufunga, kufanya yote matendo mazuri, lakini kama anatumia ulimi wake, anatumia viungo vyake kumtukana, kumfanyia ubaya jirani yake, huyo mtu direct anakwenda motoni, no matter what he or she have done or has done. Lakini kama hajamfanyia wema jirani yake, huyu mtu anakwenda motoni. Yule mtu akashtuka akasema, ya Rasulullah, fa inna fulana yadhkuru min qillati siyamiha. Ewe Mtume, inakuwaje hii kwamba mtu yupo vizuri sana, anatajwa kuwa ni yupo vizuri katika swala, katika siyamu na haya yote, wa inna tasaddaq bil uthwari min al aq wala tudhi jiranahu. Je, mtu ambaye anafunga anaswali lakini hamuudhi jirani yake, akasema vipi Mtume sallama? Qala hiya fil janna, huyu mtu ataingia peponi. Na zipo hadithi nyingi sana ambazo zinamfanya mtu aingie motoni au peponi kutokana na jirani yake. Kuna hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul janna, kwamba hatoingia peponi sawa sawa, man la yu'min jarahu biwaiqa, sawa sawa, yani kwamba mtu hawezi kuingia peponi. Angalia mtu ambaye hamfanyii jirani yake ajisikie salama kutokana na uovu wake, huyu mtu hataweza kuingia peponi. Ndugu zangu, katika uovu, dhulma, uonevu, uasi, wewe jirani yako anapata maudhi kutokana na wewe, ndugu yangu, wewe kuingia peponi itakuwa changamoto sana.
Kwa hiyo tujitahidi. Unakuta mtu labda, ni wapi tu mfano mfupi, unakuta mtu anafua au anaosha carpet, nyumba yake na mlango wa jirani yake ni upo karibu. Mtu anaosha carpet, anajua kabisa nikiosha carpet hapa maji haya yatamwagika, yatakwenda mlangoni mwa jirani yangu. Lakini mtu anaoshia pale pale, jirani anakuja kumwambia, bwana, hii sio sawa, watoto wangu wanacheza hapa na sisi tunapita hapa, viatu vimeloa kama hivi. Ah, basi kama hivyo si ungejenga nyumbani kwenu, si ungejenga kwenu. Waona maneno kama haya, maneno ambayo ni najisi kabisa. Kwa hiyo kutokana na uovu wako jirani yako akapata maudhi, ndugu yangu, kuingia peponi itakuwa ni bahati nasibu sana. Jirani asubuhi msalimie, julie hali. Kama wewe umejaliwa na mali kidogo, mweleze kwamba kuna changamoto gani, kuna changamoto yoyote ambayo unakumbana nayo, pengine mimi bwana nimejaliwa kidogo, iki hapa chukua. Lakini jirani leo anakuja kukuelezea shida zake, maal asaf wewe ndio unakwenda kumtangaza kwa watu. Ah, mama Asumani, ah, kwa kuomba yule mwanamke hatari, we nimemvulia kofia yule mama yule, we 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 we. Mama Asumani anaomba mpaka bamia, anaomba mpaka limao anaomba. Jirani yako huyo ndugu yangu, hiyo ndiyo pepo yako ndugu yangu. Unakwenda kumtangaza kwa watu? Hapana, hapana. Wewe unajua kabisa jirani yako hapendi miziki. Maana kuna nyumba zingine subhanallah, ni mtihani, watu wamepanga lakini mtihani. Ndani unagongwa mziki, au kama wewe umefungulia Qur'ani inakuwa ya sauti ya juu. Unajua usiku humo ndani kuna watoto, unajua usiku humo ndani watu wamelala, unajua humo ndani watu wamepumzika muda huo, wanataka kuzungumza kuhusu maisha yao. Wewe umefungulia kama ni kaswida umefungulia kubwa, kama ni mziki umefungulia mkubwa. Yote vitu unajua ni sio vitu sahihi. Kama Qur'ani umefungulia kubwa, Qur'ani tunajua kusikiliza Qur'ani ni sawa, umefungulia mawaidha, redio inapiga kweli kweli. Ayatul Kursi, kwa kuwa ndio umeambiwa ulale na Qur'ani, basi ukifungulia Suratul Bakara wewe unaweka volume mpaka ya mwisho. Ah, hii sio sawa. Usimkere jirani yako, na kama amekufuata amekwambia bwana, jambo fulani umelifanya sijalipenda, usinyanyue mdomo wako, ulimi wako kuanza kutukana na kuanza kumvalia dera, maana kuna watu wa mtaani wale, na haya mawaidha kama anasikilizwa na watu wote, naomba ujumbe uwafikie. Usianze kwenda kumvalia dera, kwenda kumchamba. Kumchamba Kitanzania tunasema ni kule kumsema mtu mpaka ajisikie vibaya. Nafikiri lugha hii watu wengi ni rahisi kumchamba mtu. Hey, wewe unasema nini sasa? Tunashare bwana. Ona maneno yalivyokuwa machafu hayo. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kama mtu jirani yake hakusalimika na ulimi wa jirani yake kutokana na ubaya na kadhalika, huyu mtu hatoingia peponi. Unaswali, unamdhukuru sana Allah, lakini jirani yako unamtukana kwa sababu pengine kapanga kwenu, kwa sababu anakuja kuchota maji kwenu, kwa sababu amekueleza hali yako, kwa sababu unajua madhaifu yake. Haya, anaambie bibi hiyo tunashare bwana. Ona maneno machafu hayo. Kwa hiyo tujitahidi sana kuweza kufanyia wema majirani, kwa sababu ndiyo itakuwa sehemu ya ukamilifu wa imani yetu. Lakini pia la yu'minu ahadukum, mmoja wenu hawezi kuwa na imani ya sawasawa kama jirani yake hajakuwa amesalimika kutokana na ulimi wake pamoja na mwili wake ama mdomo wake katika maudhi ambayo anamfanyia yule jirani. Kwa hiyo tujitahidi sana kuishi vizuri na watu. Mtu amekukosea, mtoto wako amepigwa, na hapa wanawake mnatakiwa muwe na hekima kidogo. Wallahi hii mada ni kubwa sana. Wanawake mnatakiwa muweze kuishi kwa wema sana. Mtoto wako mdogo amepigwa kibao na mtoto wa jirani yako, pale unatakiwa utumie hekima kubwa sana. Otherwise unaweza ukagombana na jirani yako ukawa usemeshani naye kabisa forever. Mtoto wako amepigwa kibao, watoto labda walikuwa wanacheza, unajua watoto sometimes wanakuwa ni wenye ukorofi, labda akachukua kidude cha mtoto mwenzake, yule mtoto kakasirika, kamrushia kitu kimemgonga na kimemuumiza. Wewe kama mzazi wa yule mtoto aliyeathiriwa unatakiwa utumie hekima kubwa, uende ukazungumze naye kwa lugha ambayo rahisi, kwa sababu wale ni watoto. Yani mama Mwanamke hawezi ama jirani yako hawezi akamtuma mtoto aende akampige mtoto wako, ingawa wapo wenye tabia kama hizi, lakini Muislamu sidhani kama anaweza akafanya hizi, sidhani. Mtoto hawezi akatuma nenda kampige kofi yule, hapana, walikuwa wanacheza. Kwa hiyo hekima ambayo unatakiwa uitumie ni kubwa sana. Nenda kazungumze naye mtoto, hebu jaribu kukaa naye chini mtoto wako apunguze hali ya ugomvi na nini, kwa sababu amempiga, amemuumiza, na hii kidogo italeta uhasama, mimi na wewe ni majirani na nini na nini. Sasa wewe pia kama jirani ambao umekuja kuletewa kesi hii, unatakiwa pia na wewe utumie hekima, sio kuwaka. Ah, siku ile bwana mtoto wako alimpiga mwanangu. Kwa hiyo unaona mkuki wanasema vipi? Mkuki mtamu, anasemaje? Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Kwa hiyo mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu, si ndio eh? Kwa hiyo mtoto wangu mimi ni jiwe, anatakiwa tu apigwe. Hapana. Hapana, lazima mtu waqulu linnasi husna, zungumza na watu vizuri. Moja katika silaha kubwa sana, ukiona mtu amepayuka katika jambo ambalo wewe umemwambia kwa hikma, usiendelee kuzungumza naye. Yaani muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala kujalia taufiki ya kuwa unafunga mdomo katika moment ambayo ulitakiwa uzungumze. Na hii ni hatua moja ya kuonyesha kwamba wewe kiasi gani umekuwa. Yaani kufunga mdomo katika sehemu ambayo ulitakiwa uzungumze na kupambana kuonyesha ukubwa wako, ukafunga mdomo pale na kusema Allahul musta'an, Allah subhanahu wa ta'ala ndio msaidizi wa hili. Ukafunga mdomo na kuendelea na mambo yako pale, hikma hiyo wachache sana ambao wamejaliwa. Kwa hiyo linapotokea ikhtilafu kati yako wewe na watoto wako, jitahidi uwe na hikma ya kuzungumza vizuri, ya kuweza kusolve matatizo. Yaani kuna kitu tunaita life skills. Katika life skills kuna solving problems, way to sort the problems, njia za kutatua tatizo. Yaani tatizo halitatuliwi kwa ugomvi. Mtoto wako amepigwa ama jirani yako amefanya kitu fulani ambacho kimekukera, usitatue tatizo ambalo unahisi kwamba hili ni tatizo na itakuja kuleta madhara. Usitatue kwa ugomvi, muite vizuri. Kama wewe ni Muislamu ambaye umesoma, muelezee aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, unajua Uislamu unatuhitaji hivi, unatuhitaji hivi, na hili jambo ambalo umelifanya jana kweli sijapenda, kwa sababu umemwaga maji katika mlango wangu, na unajua mimi napita hapa, kwa hiyo mimi nataka mimi na wewe tuendelee kudumisha udugu. Najua wewe utakuja kunisaidia ipo siku na mimi nitakuja nikusaidie. Kwa hiyo hatuna haja ya kumkaribisha sheitani katika maisha yetu ya kuanza kugombana na kadhalika. Hebu rekebisha hili. Ukimwona hataki, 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 bado endelea kumpa da'wa. Wa amilu salihati, ndo pale Allah subhanahu wa ta'ala anasema illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqqi watawasau bisabr. Kwanza wahusiane kutenda mambo mazuri, haki, kuielekea haki. Kwa hiyo muhusie afanye haki, afanye vizuri na kadhalika. Kwa hiyo usije tu kwamba ukamnunia jirani yako msalimii kwa sababu amemwaga jana maji majani. Hapana, bado una haki kwake ya kumlingania kama Muislamu, bado una haki kwake ya kumpa mauidha na kutumia kauli. Unajua sisi kinachotuponza ni midomo yetu, hatutumii kauli njema. Bana, hatumii kauli njema. Jambo kweli ni haki yako, lakini sasa unavyotafuta hiyo haki unaitafuta kwa ubaya sana. Namba 7 anasema al-amanatu wa adamul khiyana. Kuwa mwaminifu na kuacha kule khiana. Unajua khiana yani kucheat. Kuwa mwaminifu. Watu wamekuamini, uwe mwaminifu. Mume wako ama mke wako amekuamini, kuwa mwaminifu. Mujitahidi na tujitahidi, na iusia nafsi yangu na nyinyi, tujitahidi kuwa waaminifu na tusifanye khiana. Mfano tu nyinyi wanawake ndio mna mitihani sana. Mfano hapa, mfano wa chati na mtu. Sawa? Hii inawezekana ikawa rafiki na rafiki, mtu na mtu, ndugu na ndugu, mwalimu na mwanafunzi, mwanafunzi na mwalimu. Akakwambia bwana, nakwambia kitu, lakini hiki kitu usije ukamwambia mtu. Manake amekufanyia nini? Amekupa amana. Yaani kwa Allah subhanahu wa ta'ala utakwenda kuulizwa juu ya kile kitu ambacho mwenzako amekuamini, alafu wewe ukaenda kinyume. Kwa hiyo amana ni kile kitendo cha kuaminiwa, yani uwe mwaminifu, usiwe na khiana, Usiwe una cheat, kwa maana kwamba wewe umeambiwa na wewe unaenda kumhadithia shoga yako. Shoga, kuhadithie kitu. Unajua Juma jana aliniambia hivi na hivi na hivi, ila aliniambia nisikwambie, na wewe shoga yangu usimwambie, itakuwa vurugu kweli kweli. Sasa wewe umeaminiwa. Yaani hakuna, mimi niwaambie, let me tell you something that is very clear. Hakuna secret ya more than one person. Yaani ukiona siri, kuna mshairi alisema halaka sirrun inda Allah bainaka anta wa baina Allah. Yaani wewe una siri ambayo unayo, la ya'lamuha illa Allah, hakuna mwingine anayefahamu hiyo siri zaidi ya Allah. Yaani tujitahidi sisi, tuna marafiki wenye kutuamini, tuna watu wenye kutuamini, wametuamini ndio maana wanatupa siri zetu. Mtu unamhadithia jambo vizuri, ama mmekubaliana kufanya jambo fulani, hilo jambo wanakwenda kulisambaza. Unajua jambo, mfano mimi nikakupa siri na wewe ukaenda kumhadithia mtu fulani, yule mtu fulani naye mdomo wake utamuwasha. Unajua midomo hii ina kawaida ya kuwasha jamani. Kuna wengine mafriji yao ni mabovu hayagandishi. Bana, wenyewe wanajiita kwamba ni mabati, I mean nyumba za bati. Yaani hizo hazitunzi siri. Unajua nyumba ya makuti kidogo hata mvua ikinyesha inakuwa inadondoka taratibu ile mvua ile. Ta ta ta, hata ndani husikii, lakini nyumba ya bati krrrr, sawa sawa. Kwa hiyo kuna watu yani mioyo yao na midomo yao ni kama majumba ya bati ama ni friji ambalo bovu haligandishi. Wewe umepewa siri ndugu yangu, nakwambia hii, lakini hii iwe siri yako, usimwambie mtu yoyote. Wewe ukitoka pale baada ya siku mbili unaona mdomo unawasha na vidole vinakuwasha, naanza kutype shoga. Sisi hapa nadii sana wanawake hapa. Nikupe ubuyu. Kule nyumbani nyumbani wanasema ubuyu, nikupe umbea. Una friji? Moyo wako friji? Moyo wako unagandisha? Sijui naeleweka vizuri eh. Wewe unakwenda kumhadithia ile story ambayo mwingine amekuhadithia. Yule baada ya siku mbili na yeye atakwenda kumhadithia mtu fulani. Unajua Mariamu aliniambia kitu fulani, aliniambia fulani moja mbili tatu, kumbe yule jamaa ndio yupo vile, lakini shoga yangu usimwambie Mariamu, maana Mariamu kaniambia simwambie mtu. Na yeye atasema haya sikwambii. Sijui naeleweka vizuri jamani, najaribu kutumia mifano iliyokuwa ya wazi ili kila mmoja aweze. Unajua sasa hivi namna ya ufundishaji umekuwa ni mgumu sana, watu hawaelewi, kwa sababu mwalimu akifundisha hadithi anataka itafsiri kama ilivyo, yaani neno analitafsiri hana maelezo mengine. Sasa mimi ufundishaji wangu ni tofauti. Mimi nataka, I want to make you understand the reality of the topic that I'm talking about. Nikizungumzia uaminifu, watu wawe waaminifu na wajue kwamba Qur'ani imezungumzia nini na imesema nini. Kwa hiyo unapopewa siri ya kitu fulani alafu wewe ukaenda ukamwambia Mwajuma, yani Mariamu wewe amekwambia usimwambie Mwajuma ama usimwambie mtu mwingine, wewe umeenda kumwambia Mwajuma. Mwajuma ataenda kumwambia Rukaya, sawa eh? Mwajuma ataenda kumwambia Rukaya kwamba unajua Mwajuma jana ameniambia kitu fulani, ama Mariam jana ameniambia kitu fulani, lakini ameniambia nisikwambie. Na yule pale mtu wa tatu ataenda kumwambia mwingine, ah, shoga yangu nimepata ubuyu. Yaani hapa kuna kitu kinaniwasha kooni, nataka nikitoe. Ehe, kitu gani? Atahadithia na vitu vingine ataongezea chumvi. Na yule wa nne aliyehadithiwa si kama atabaki nayo ile hadithi aliyokuwa nayo pale, ataipeleka kwa mtu mwingine, mwingine naye atakwenda. Kwa hiyo manake siri inarudi. Mimi nilishawahi kushuhudia kitu kimoja, mtu amejinyonga, subhanallah. Amejinyonga. Rafiki yake alikuwa akisoma naye chuo university. Yule dada kwa changamoto na yule Allah subhanahu wa ta'ala msameh, Yule dada alikuwa amepatwa janga la ukimwi, yani maradhi ya ukimwi. Alikuwa amepatwa na maradhi ya ukimwi. Akamweleza shoga yake ambaye ni wa karibu sana kwamba unajua mtu akiwa amepatwa na changamoto fulani anakuwa yani anahitaji mtu wa ushauri, wa kumshauri, anahisi kama anaweza kafa, yani anahitaji moyo wake uwe katika hali ya kurelax. Sawa sawa, eh? Uwe katika hali ya kurelax. Basi akaenda kumweleza rafiki yake, bana, mimi nimekwenda hospitali, nimeambiwa na ukimwi. Hapo anamwaga machozi, na ukimwi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo yani hapa nimechanganyikiwa, wazazi wangu nitawaambia nini? Na mimi ndo nakufa na nini. Dada yule ameaminiwa, amepewa story ile. Yeye mdomo ukamwasha. Baada ya wiki moja tu akawaita. Unajua wanafunzi wa chuo wanakuwa na tabia zile za kutembea kimakundi na kukaa mule hostel na nini. Akawaita mashoga zake, marafiki zake wawili watatu ambao anawaamini. Shoga yangu, mnamwona mtu fulani? Yule dada namhifadhi jina lake. Mnamwona mtu fulani? Yule dada msimuone tu vile kibonge bonge, ana kimwili mweupe, msimuone hivi tu yule. Yule ana maradhi yule, ana ukimwi, kaungua. Wenyewe Tanzania wanasema kaungua yule. Da, subhanallah. Wale wadada na wenyewe hawakutaka kuchelewesha lile jambo, hawakutaka kuweka siri, na wenyewe wakalipasisha kwa mtu mwingine. Unajua mtu fulani anasema ameungua, mtu fulani inasemekana ameungua, mpaka ile story chuo kizima kikajua. Yule dada anakuja tu kuhadithiwa, watu wanaanza kumtenga, watu wanaanza kufanya nini. Unajua mtu mwenye ukimwi si wote ambao wanajua jinsi ya kuishi naye na nini. Unajua ile ni psychology, mental psychology. Mtu mwenye maradhi haya anahitajia aweze kuwa ni hivi, aweze kuwa hivi, apewe mawaidha sana, apewe nini, subra na kadhalika. Maradhi hayo ya kawaida Allah atakuponya na nini. Mpaka ikafikia hatua chuo chote ikaja kujua kwamba mtu fulani anasumbuliwa na maradhi fulani. Haya, watu wakaanza kumtenga, wakamtenga, wakamtenga. Mwisho wa siku yule dada anajisikia mnyonge, mnyonge. Na unajua wenyewe watu wa science wanasema yani maradhi haya ambayo yanatokana na saikolojia yanaweza yakakumaliza zaidi. Kwa hiyo unasumbuliwa na mwili. Kwa hiyo dada yule alikuwa hali mpaka mwisho wa siku akaenda kulazwa, kulazwa, inna lillah, akafariki. Sasa maana yake tafsiri yake ni kwamba dada yetu yule alipewa amana ya siri na yeye akaenda kuwapa watu wengine mpaka ikarudi chuo kizima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Na wale ambao, yani hapa Allah subhanahu wa ta'ala anataja sifa za waumini ambao liamanatihim, amana walizopatiwa, wa ahdihim, na ahadi, raun, wanazichunga, hawazisemi kwa watu, wanazingatia amana na ahadi zao walizoziweka kwa watu. Sitomwambia mtu, usimwambie mtu. Si kama naeleweka ndugu zangu katika imani, ama nazungumza kujifurahisha. Amana, mume wako ana maradhi ya kitu fulani, usitoe nje. Mume wangu mimi yule hata kushiriki mara mbili hawezi, yule hajui kurudia, hawezi. Mume wangu yule ni mara moja chali. Wenyewe wanasema hivyo mara moja chali. Sasa walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, hawa ndio watu ambao wamefaulu ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allahi war rasul wa Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allah tabaraka wa taala anasema, enyi mlioamini, msimfanyie khiana Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na wala msikhini amana zenu, na ilhali mkiwa mnajua. Msifanye khiana, msifanye kinyume na kile ambacho mumekubaliana. Kwa hiyo tujitahidi sana kulinda hilo suala la amana. Insha Allahu taala next week tutakuja kuendelea hapa katika kipengele cha tabia nyingine ya Muislamu namba 8, ambapo tutakuja kuendelea katika sabr biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kutakuwa na maswali, kuna mtu anataka kuuliza swali, basi inshallah tunaweza tukauliza biidhnillahi alkarim. Karibuni. Lakini kama hakuna swali, basi inshallah nafikiri tuweze kutamatisha hapa na tunufaike na yale ambayo tumeweza kuelezwa hapa katika mawaidha yetu haya ama kitabu chetu ama darsa yetu hii ya leo. Na samahanini sana kwa kuchukua muda wenu mrefu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuweze kuifikia haki na wakati ambao tutakuwa tumeondoka hapa duniani. Ya Allahu ya Karim, nasaluka husnal khatima, tunakuomba mwisho mwema ya Rabbi. Sisi ni waja wako dhaif ambao tunahitajia sana msaada wako, tunahitajia sana muongozo wako ya Karim, tunahitajia sana huruma yako ya Rabbi. Hakuna wa kutuhurumia zaidi yako. Wakati ambao utakaotuita turudi kwako, basi ya Rabbi tunakuomba utufishe ikiwa na sisi ni Waislamu na wenye kuridhia, uturidhie na sisi tuwe ni wenye kukuridhia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati wote ulikuwa nami, jina langu naitwa Ustadhi Abu Mahir Mbelekwa. Usiache kushare na wengine kheri hii. Wa ila liqa.
Yanayo wetu ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia, sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.